Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Nilisema kwamba naomba tufanye kazi bila nidhamu ya uoga na tufanye kwa ujasiri. Maanake ni nini? Kabla ya kufanya maamuzi, naomba kila mtu awe ana speak his mind. Na mimi nitajitahidi sana niwe wa mwisho kuongea wakati tunapanga, kwa sababu nyie ndio wataalamu. Kwa tukikaa hapa tunajadili, na ndivyo nilivyofanya. Nimekaa, hii ni wizara yangu ya sita. Nimekaa hazina, viwanda, nimekaa foreign, nimekaa maliasili, kilimo, hii ya sita. Ningependa tukikaa wakati tunajadili, tusijadili kwamba unaongea na waziri kwanza. Tujadili kwamba kuna kitu tunataka tukipate. Kwa nyinyi wataalamu, ongea. Ukiona mimi naenda mahali sio, speak up. Ongea hapo hapo, sio unatoka unaanza kusema ah, bwana waziri namuona yeye anachanja mbuga huko kwingine. Ha, tumuone atafika wapi. Kwa sababu tutasikiliza. Na sisi tuliotoka kwenye academics tumezoea sana. Kwenye academics kwa kweli tuna na kiburi kidogo. Kwa sababu hata ukiwa mdogo ukiona mkubwa anakosea unamlipua hapo hapo kwamba hii pepa yako bwana haijakaa vizuri. Kwa humu ndani wakati wa kujadiliana mambo, naomba tuwe free. Naomba kila mtu azungumze. Na hata kama nimefikia waziri nasema hivi na unahisi kwamba sivyo, speak up. Ongea, mheshimiwa waziri, hapana. Na ukihisi tukitoka hapa bado nimekomaa, omba appointment. Njoo tu, njoo niambie naomba nikupitishe kwenye hiki tufanye nini nini. Baada ya kuzungumza yote, tutakuwa na uamuzi wa wizara. Na anachosema waziri, anasema kama wizara. Na maana yake si kwamba natoka nyumbani kwangu afu naanza kutoa matamko. Maana yake ni kwamba tunakaa humu ndani tunajadiliana alafu mimi ndo nafanya nini? Natoa matamko, natoa mwelekeo na kadhalika. Na miongozo ipo, ipo tayari, hatuji kubuni vitu vipya. Ni utekelezaji wa ile miongozo. Sasa katika mikakati ya utekelezaji lazima tusheke. Kwa hiyo naomba tena wote, na kuanzia Mheshimiwa Kipanga ndugu yangu na katibu mkuu na manaibu katibu mkuu, kuanzia hapo kwenda kwa wote, naombeni sana tuwe robust katika kujadiliana ndani. Na nafurahi ninavyomsikia Mheshimiwa Ndalichako. Sasa kuna wakati mnakesha na ndio kawaida. Mnaweza mkajadiliana kitu, msijiwekee time limit, kwa sababu tunajadili kuhusu elimu ya nchi yetu, sayansi ya nchi yetu, teknolojia ya nchi yetu. Na tukifika mahali tunahitaji input kutoka nje, wapo, tuna vyuo vikuu vingi, tuna wataalamu wengi huko, wengine wamestaafu, tutawaita alafu tuzungumze, alafu tukitoka pale tuwe na kitu kimoja. Kwa hiyo atakapozungumza waziri mahali popote in public, wote mtajua waziri anazungumza kitu ambacho wote tumefanya nini. Sio kama mtashangaa na mwenyewe mnaangalia kwenye TV mnasema da, hivi kumbe tunaelekea huko. Tutakwenda hivyo, nadhani tukienda hivyo tutaenda vizuri. Na ndio maana nilisema ile kauli kwamba ukitaka kwenda haraka haraka, nenda mwenyewe. Utaenda haraka haraka kweli kweli, utakuwa na matamko mengi, magazeti, television. Ukitaka kwenda mbali, nenda pamoja. Kaeni pamoja, mjadiliane. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, ushirikiano mliompa Mheshimiwa Profesa Ndalichako na mimi mnipe, tufanye kazi hizi, tunalipwa mshahara na kila kitu na marupurupu, lakini bado ni kazi ya kujitolea. Yaani uifanye kama kazi ambayo unataka na wewe unapofanya kazi humu ndani tunaenda vizuri. Na nirudie tena nilisema kwa sababu waandishi wa habari wako hapa, michakato ipo na inaendelea. Kazi kubwa imefanyika. Umenieleza Mheshimiwa Profesa Ndalichako kuhusu mapitio ya mitaala. Kwa hiyo ipo kazi inaendelea. Yapo maswali watu wanauliza, lakini michakato imo ndani inaendelea. Kazi ni kuhakikisha kwamba tuna communicate kwa public wasio na wasiwasi. Kwa mfano anasema elimu yetu inatoa wanafunzi ambao hawaajiriki. Hilo ni swala ambalo moja lazima tulijadili humu ndani. Pili, michakato imeshaanza, Na tatu, majadiliano yataendelea, Na najua maoni yanakusanywa kwa watu na vile vile kujua ni kiasi gani kweli hawaajiriki au labda uchumi haujapanuka kiasi kwamba cha kuvuta watu kuajiriwa mapema. Pengine darasa la saba watu wanamaliza wakiwa na miaka 11, 12, kuajirika manake nini katika umri ule? Marekani nasikia ukisoma compulsory education miaka 16, si ndio? Compulsory education baada hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mimi ningependa tukae tuyajadili kwa pamoja. Na tusiwe waoga kuleta wataalamu kutoka ndani ya nchi, kutoka mahali popote, tukakaa nao humu ndani.
Kamishna, labda tunajadili swala fulani, wewe unasema kabisa kuna profesa fulani huko chuo fulani, Mheshimiwa Waziri tumuite hapa tukae tujadiliane ili tukitoka tusonge mbele. Kwa hiyo haya ndio makubwa tu ambayo napenda tena kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri na kutakia kila la heri. Na umezungumza vizuri kwamba wizara zetu bado zina overlap. Watu wanapozungumzia skill misalignment, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia sana kujenga ujuzi ambao unaweza ukaajirika. Mheshimiwa Profesa Ndalichako anaenda kusimamia masuala ya ajira, kwa na masuala ya ujuzi. Kwa ni kazi ambayo lazima tuzifanye kwa pamoja, kuelewa humu ndani shughuli za kiuchumi zinahitaji ujuzi gani, tutazipata zaidi kwa kufanya kazi na Mheshimiwa Profesa Ndalichako, alafu sisi tutarudi kuangalia vile vyuo vyetu hasa vya ufundi ambavyo kazi yake ni kutoa ujuzi, tunaviweka vipi ili kukidhi yale matakwa. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na kwa sababu ya ujuzi wako na muda uliokaa hapa wizarani, na kuomba muda wote uendelee kuwa tayari nikikuhitaji kukuomba Profesa, hebu nielekeze hiki. Mimi bado ni mwanafunzi wa kudumu na kwenye wizara hii nitakuwa mwanafunzi sana. Kwa hiyo nitakuwa nakupigia simu, tunakaa, unanipa pamoja na wataalamu hapa, tusonge mbele. Na napenda vile vile kumpongeza katibu wetu mkuu Profesa kwa kuteuliwa vile vile kuja kuongoza wizara hii. Matumaini ni makubwa kwamba tutafanya kazi pamoja kwa kushirikiana na ndugu yangu hapa anaitwa huyu Profesa Ndalichako alikuwa ni kipanga wa hesabu, alafu hapa tuna kipanga. Au vipi bwana? Mambo hayawezi kuharibika eh? Kwa tutajipanga kwa pamoja tufanye kazi. Katibu mkuu nitakupa ushirikiano wote, na wewe ndio mtendaji wetu mkuu. Na siku ile nilisema tena kidogo kwa itifaki kidogo tu, watendaji wote mnakuja kwa waziri kupitia kwa katibu mkuu, ila naweza nikakuita wakati wote, naweza kuita tupele, letee kitu fulani. Lazima uniletee. Lakini unatoa ripoti kwa katibu mkuu, waziri ameniambia nipeleke kitu fulani, hiki ndicho nachompelekea. Yeye akihisi akija hivyo anakuambia subiri nitamuona mwenyewe waziri. Lakini bosi wa utumishi wote hapo wizarani nani? Ni profesa hapa. Kwa hiyo nikikuita unakuja, unaniletea, ukitoka kwangu mbio kwa katibu mkuu, amenielekeza hiki na hiki na hiki. Ataangalia atakwambia haya, hebu nenda kwanza nitamuona waziri tuongee. Ndio utaratibu itifaki inavyofanyika, na vinginevyo tutakuwa ni vurugu mechi, au sio jamani?
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.